Mchezo wa nguvu tu kati ya wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Azam Football Club. Polisi Tanzania baada ya ushindi waliopata wa mabao 2-1 dhidi ya KMC wamefikisha alama 19, wote wakiwa wameshinda michezo 6 mpaka hivi sasa. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni mchezo mgumu na ni mchezo mzuri. Meshak Suda ndiyo mwamuzi wa kati akisaidiwa na Abdallah Rashid kutoka Pwani na Robert Lehemeja ni mwamuzi msaidizi nambari 2 kutoka Arusha. Inakwenda kufuata ikiwa na waamuzi wa mchezo match commissioner sambamba na manahodha wa pande zote mbili. Kumwomba Mungu awamalizishe mchezo salama, lakini pia awape kile ambacho wamedhamiria kukipata katika mchezo huu. Na ukaguzi wa nyavu pia ni jambo muhimu likifanywa na waamuzi wa pembeni ama waamuzi wasaidizi wa mchezo huu kuhakikisha kwamba hakuna matobo. Matobo yabakie ama matundu yale ya kawaida tu ya nyavu, lakini lisiwepo tobo.
Ya, ni kweli, na mara nyingi tumeona zikizua utata na mpaka imefikia kuweka nyavu ni kuepuka zile mbilinge mbilinge pamoja na kubishana, na hii na kuonyesha kwamba kweli umezama ndani ya nyavu na kuondoa mashaka.
Kocha wa Polisi Tanzania Aristica Cioaba akijaribu kufuta kile ambacho walikipata katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Baadhi ya mabadiliko katika kikosi chake na kabumbu ikiwa imeanza, na ni Azam Football Club ndio ambao wameanza kukanyaga kabumbu ile. Kikosi ambacho wameanza Azam Football Club leo hii, miongoni mwa mabadiliko ni kuanza kwa kiungo Brason Raphael ambaye hakuanza katika mchezo uliopita licha ya kwamba aliingia akitokea bench, sambamba na Donald Ndombo Ngoma. Bado kabumbu ni ya Azam. Wanarejeza mpira mmoja ndani huku mzuri sana na upangusa na kupaka mafuta mlinda mlango Mohamed Yusuf. Ameshindwa kuweka mchezoni Marcel Kaheza. Mpira wa kurusha kuelekeza Polisi Tanzania.
Ya, tunategemea kuona mechi nzuri kutokana na uwezo wa timu zote mbili, lakini matokeo kila upande.
Mchezo ambao unaonekana kuchangamka tangu dakika ya kwanza. Mudathir Yahya Bas. Kangwa Bruce. Muza anasema ni free kick. Amecheza ndivyo sivyo William Elias Lucian. Wamekusha anza haraka haraka Azam. Bruce Kangwa. Jaza majalo ndani huko kwa kichwa. Mapema sana Azam Football Club akiandika bao kupitia Bull Striker Buffalo Obrey Chola Chirwa, mshambuliaji wa kutumainiwa ambaye anaitanguliza Azam FC katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Cheche alisimama na Chirwa hakumwangusha, akitoa lile gumba kuonesha kwamba sasa mambo ni bulbul. Madalo safi sana ya Bruce Kangwa Ambrose na yakatumiwa vyema na Obrey Chirwa, akapiga kichwa ambacho mlinda mlango. Free kick. Amewekwa chini Donald Ngoma katika hali isiyokuwa halali, na mwamuzi Meshak Suda kutoka Singida anasema huo mpira uwekwe hapo na uelekezwe katika lango la Polisi Tanzania, akisikitika kwa kutikisa kichwa Malale 50. Kushaujaza ndani huko Chirwa anakamata Muhammad Yusuf. Hassan Nasor Maulid, maridadi sana ile kushatani na kugawa pande, ameuacha utoke William Lucian. Hassan Nasor, mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano na anayeonyeshwa ni Joseph Petro Mahundi, ikiwa ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo huu. Kwa mpira mmoja ndani huku na Marcel Kaheza bado hajaondoka sawa sawa. Pato Ngonyani ondosha Mahundi, Manga Anakaba, anaondosha Bruce Kangwa. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka huku. Yuko chini Marcel Bonaventure Kaheza. Na Bruce Kangwa akiweka mikono yake nyuma akiuliza ni mimi? Meshack Suda anasema ndio. Alifanikiwa kuondosha mpira lakini mwisho wa siku miguu yake ilikwenda kutua kwenye miguu ya Marcel Kaheza. Na Simon Fanuel, mlinzi wa kushoto wa Polisi Tanzania, ndio ambaye anakwenda kucheza mpira ule wa free kick. Fanuel weka mpira moja ndani huku kwenda nje, hesabu zimekataa zile. Anapambana William Lucian Manga. Amepoteza mpira katika eneo ambalo si zuri sana. Idi Selemani Ali anaangalia upeleke wapi Idi. Goal kick.
Eneo lao la ushambuliaji, lakini pia uimara wa beki ya Azam kwa siku ya leo.
Jaza mpira moja ndani huku Lucian William. Haya. Foul. Ni free kick kwa Azam FC baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Joseph Petro Mahundi. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni shambulizi lililokaribia kuipa bao Polisi Tanzania.
Ya, na ndio shambulizi pekee la maana ambalo wameweza kulifanya likatia lango la Azam mashakani. Japokuwa golikipa pia ametumia akili ya kuhangaika sana na mpira ukapita. Kama kungekuwa na mtu mwingine pembeni kule akaunganisha, pengine mambo angekuwa moja kwa moja mpaka sasa.
Hassan Nasor Mauli anapoteza umiliki wa mpira. Mohamed Mkopi jaribu kwenda kurecover lakini anacheza ndivyo sivyo. Na kadi ya njano ya pili ya mchezo huu ikionyeshwa kwa mshambuliaji wa Polisi Tanzania Mohamed Mkopi. Unanyua nguvu, kunanyua ndoo ya maji kwa kutumia nguvu afu unakuta ni tupu.
Ndio balaa inapokuja.
Haya, kinachoshangiliwa ni Obrey Chirwa kuanguka chini. Mohamed Manga, Hassan Nasor, pasi ndefu ile kwenda kuicheza Agri Morris nahodha Idi Selemani, Idi Naldo, pembeni kwa Joseph Petro Mahundi. Kikoi kile kilipigwa. Mashabiki wa mpira alikwenda kubetua ule mpira Simon Fanuel, na Mahundi akaona hapana,
Wao wanaona ni sawa tu. Ananikumbusha wa Misri kwa hawana mchezaji mbaya na kila tukio ni jema, na huu ni mfano mzuri wa kuigwa.
anakwenda kupangusa ule mpira na kucheza mlinda mlango Raza Kabalora, vinginevyo Mkopi angewafurahisha wanamoshi hapa. Na yuko chini Idi Kipagwile kwenda kucheza kudonyoa kidogo ule mpira Raza Kabalora. Hiki ndicho ambacho kilikwenda kumweka chini Idi Selemani, alikwenda kupambana na Pato Ngonyani.
Ya, ni tukio ambalo ukitazama vizuri kwa mchezaji ambaye hana mazoezi, madhara yanaweza akawa makubwa. Mchezaji ana haki ya kujilinda na kuogopa kugongana ama kujigonga sehemu.
Haya, Hamid Mkopi pembeni kwa Sixtus Sabilo, bado wanaondosha Azam FC. Obrey Chola Chirwa sasa katika nafasi nzuri ya kuiandikia bao la pili Azam. Chirwa unakwenda nje, na yeye mwenyewe pia haamini.
Ya, kilichotokea ni kwamba katika sehemu ya mwisho, kabla hajafunga mpira ulimgonga kwenye goti na kusogea mbele kwa kipa kulimfanya Chirwa wakati anainua macho awe ameshakosea. Ni sentimita chache tu ambazo mchezaji ambaye anahitaji kufunga lazima asikitike, lakini ndio hali ya mchezo jinsi ilivyo, na kama wataendelea kufanya hivi basi naye atawafanya vile ambavyo anataka.
Yakub, goal kick.
Pembeni kwa Joseph Mahundi. Jaza mpira moja ndani huku unachezwa Mohamed Manga. Bryson Raphael amekwenda kuingia mzima mzima na kadi ya njano inatoka na kuoneshwa kwake. Kiungo ambaye amepewa nafasi ya kwanza leo hii kwenye kikosi cha Azam FC baada ya kutoanza na kuingia akitokea bench katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Ya hawa ni miongoni mwa mashabiki wa mji huu ambao wamejitokeza kwa wingi kushuhudia kandanda au kabumbu hapa katika uwanja wa Ushirika, na wengi wakiwa katika jezi za timu zao fulani fulani, lakini wakishabikia timu yao, na mara nyingi wanatoa ishara, akipiga chenga mchezaji wao wanamshangilia, wanapenda, wanafurahi. Ngoja tuone.
Idi Selemani anaanua ile tunasema. Haya, wawili dhidi ya watatu wameongezeka Azam FC. Pembeni kwa Joseph Mahundi, watafanya nini mwishoni mwa kipindi cha kwanza hapa? Idi Selemani anacheza mrefu kumtafuta Obrey Chirwa, offside. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza zenye faida kwa Azam FC katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Half time, mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Ali Shemdoe. Uwanja wa Ushirika Moshi, Polisi Tanzania 0 Football Club 1. Bila shaka kuna jambo halijakaa sawa sawa, naona mwamuzi Meshack Suda amelazimika kwenda pale kuweka sawa hali ya mambo. Chaki inaonekana ama zile alama za uwanja inaonekana kama na sehemu ziko hafifu. Inaonekana hapo kwamba ile chaki hasa kwenye yadi 6 ile haionyeshi sawa sawa. Na huyu ndio ambaye alihusika kuchora hizi chaki kabla ya mchezo huu kuanza. Yeye ndio ambaye alikuwa akiweka zile alama na akionekana ameghadhibika kweli kweli. Bila shaka ni lawama zimekwenda kushushwa kwake kwamba bwana, umezichoraje, umeziwekaje, mbona zimefutika? Sasa pale ni Nongwa. Kwa pale ni Nongwa. Mnapiga tu story mbili tatu kule sasa hivi, mnakumbushana iliyopita. Na viroba vile vya chokaa ndio vile pale vimetolewa. Sasa kwa jinsi ninavyofahamu pale ni lazima ichukuliwe na kamba ile, kutokana na jinsi ambavyo nimemshuhudia wakati anakifanya hii kazi kabla ya mchezo huu kuanza. Baraza Kabalora anaamua kusaidia ili mambo yamalizike haraka haraka. Haya, zoezi ambalo linaendelea hapo ni la kukoleza zile alama ambazo zilionekana kufutika na kutoonekana vizuri. Na kikanuni hauwezi kuchezwa mpira kama zile alama hazijakaa sawa sawa, ni lazima zionekane. Mzee akiendelea kudondosha,
Tunajifunza kupitia mambo haya kwamba wakati mwingine katika msimu ujao lazima kuwe na kanuni ambazo zinasimamia vitu kama hivi. Utaratibu wa kienyeji wa kutumia vikopo tena vya maji ambayo watu wamekunywa vikatobolewa. Sasa tuachane na huu mfumo. Nadhani hii sio picha nzuri kwa mchezo, japokuwa sio picha mbaya, kwa sababu hakuna kibaya ambacho kimetendeka. Umakini umefanya chaki ikaonekana dhaifu, na sasa inawekwa ili mpira uendelee kuchezwa.
inawalazimu kuendelea kuweka mwili katika hali yake. Mzee naye ameamua kubinua sasa. Mzee ameamua kubinua, anaona kwa chini kule kama vile haitoki sawa sawa hivi. Alafu inaonekana kama ile story ya kuweka vile vitu pia ana manage yeye, kwa sababu kufika tu pale katoa funguo yake mfukoni, amefungua na akaenda kutoa viroba vyake, shughuli ikaendelea. Kwa maana hamna mtu ambaye aliweza kufungua ule mlango mpaka akaenda kutafutwa mwenyewe. Unaweza kuona kupitia Azam TV, lakini pia kusikia kupitia 107.3 UFM. Na kabumbu ikiwa inaendelea sasa baada ya kukamilika kwa zoezi la kuchora ama kukoleza alama za uwanja zile zilizoonekana kufifia kutokana na mvua, lakini pia heka heka zile za kanyaga kanyaga. Na sasa kabumbu inachukua mwendelezo wake. Utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na mwenzangu Ali Shemdoe. Bongoma sasa akiwa katika umiliki wa mpira, jaza mpira mmoja ndani huko, cheza kwa kichwa Mohamed Kasim, bado Mudathir unakwenda nje.
Lakini alijaribika sawasawa Mohamed Yusuf licha ya mpira ule wa Mudathir Yahya Abbas kutolenga lango. Anauweka tena kwa Idi Selemani, Idi Naldo anapangusa ile, anaweka mpira moja ndani huku anaupangusa Mohamed Yusuf. Hassan Nasor unakwenda nje na kurushwa kuelekeza Polisi Tanzania. Ameunyanyua tena kwa Idi Selemani, nafasi nzuri kwa Azam FC. Idi Selemani anapangusa, weka mpira ndani huku, anatoka mlinda mlango maridadi sana kukamata Mohamed Yusuf. Marcel Kaheza anateleza na anatoa umiliki wa mpira Azam FC. Morris Ngoma sasa, mwamuzi anasema nyanyuka, lakini ni mpira wa faida kwa Azam FC. Ni kuokoa kuliko geuka kuwa pasi kwa Idi Selemani, anapangusa wa kwanza Idi Selemani anakwenda chini, mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa Polisi. Idi angependa zaidi kuona kadi ya njano inaonyeshwa kwa aliyemchezea ndivyo sivyo William Elias Lucian. Donald Ngoma. Ngoma weka mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Chirwa. Mpira wake umekuwa hafifu na imekuwa rahisi zaidi kwa Muhammad Yusuf kukamata.
Makosa waliofanya mabeki hao wa timu ya Polisi ni kumwachia Ngoma azunguke.
Jaza cross moja ndani huku, inakuwa ni mali ya mlinda mlango Razak Abalora. Amepangusa wa kwanza Idi Selemani akushaingia kwenye kisanduku, weka mpira moja mzuri ndani huku, Mahundi Joseph namna gani alikusha kuwa katika nafasi ya kuotea Donald Ndombo Ngoma. Mpira ule ambao ulipigwa na Joseph Mahundi, lakini line 1 Abdallah Rashid kutoka Pwani amedhihirisha kwamba ilikuwa ni offside. Shambulizi zuri sana ametengeneza Azam FC,
Ya, ni shambulizi zuri na Donald Ngoma angekuwa mjanja mapema angeondoka kwenye eneo, pengine angeweza kutokea mpira kutokea nyuma.
na Abal Qasim anaingia. William Lucian Baraka Gamba Majogoro anafanikiwa kumtoka Mudathir Yahya Abbas, weka pasi ya kupenyeza, lakini mawasiliano yanakuwa ndivyo sivyo, anamiliki mpira ule. Yuko chini Razak Abalora alikwenda akaingia mzima mzima Hassan Nasor, wakati Razak alikuwa akiringishia mpira ule kujaribu kula kula sekunde kadhaa wa Polisi Tanzania. Inaonekana kwenda kutoka kadi ya njano sasa mfukoni mwa Meshak Suda, na akienda kuoneshwa nahodha Agrey Ambrose Morris kwa kile ambacho amekifanya.
Ya, ni kadi ya dhahiri shahiri, na pia mikono iliweza kutumika pale ambapo inaonekana na mwenyewe kuonekana kuikataa
Razak Abalora akiendelea kupanga ukuta wake ili umhakikishie ulinzi dhidi ya mpira wa adhabu ambao unakwenda kupigwa na Polisi Tanzania. Haijajulikana bado ni Sabilo Hassan Nasor. Baraka amekwenda kuficha na macheje juu. Razak Abalora ana madaha kweli kweli, alipiga vizuri sana Baraka Gamba Majogoro,
na ulienda. Kama Razaki angechelewa kidogo mpira ungeweza kupita, sababu umelenga lango, na ndio kusudio kubwa haswa la pigo kama hilo. Lakini kumbuka nilisema kwamba wasiwasi wangu ni namna ya upigaji wao katika mipira kama hii. Mara nyingi mipira kama hii ikiinuka kidogo ama watu wakiruka ikienda chini kama hivi, lakini madaha haya ndio kidogo ambayo yamenishangaza. Ni aina mpya ya ushangiliaji wa miguu.
anaweka chini Joseph Mahundi anaocheza mbele. Haya, yuko Buffalo Obrey Chirwa, lakini anaambiwa hapana, alivyocheza si kiungwana, ni free kick kuelekezwa Azam FC.
Ukomavu umeweza kumsaidia kwa sababu baada ya tukio lile, badala ya kutumia muda mwingi kusikitika, alikuja akampa mwenzake mkono.
Kifizikia yuko vizuri.
Meshack Suda anasema ni free kick kuelekezwa Polisi Tanzania, akiwa yuko chini Bryson Raphael, na kadi nyingine ya njano inaonekana kwenda kutoka mfukoni mwa Meshack Suda na kuoneshwa Baraka Gamba Majogoro. Wenye rasta wote wana kadi za njano sasa kwa upande wa Polisi Tanzania, maana tayari alikwisha onyeshwa kadi ya njano Hassan Nasor Maulid mapema. Hassan Nasor Maulid fanikiwa kuondoka na mali ile. Kampira moja mbele kule unatambuliwa tena kwa Eric Msagati. Nafasi kwa Polisi Tanzania. Jaza cross moja ndani huku anakamata Raza Kabalora mikono mia mia. Sasa hivi hajatikisa miguu ile. Hajafanya machejo yake ya kuchezesha chezesha miguu ile.
Nadhani kile kilikuja tu muda ule. Unajua magolikipa hao mbwembwe zinakuja kutokana na tukio na muda unavyokwenda.
Fanuel huku anakokwenda sasa. Amefanikiwa kuweka pasi sehemu salama kwa Mohamed Manga. Mkopi Mohamed kwa Hassan Nasor. Fika pembeni, pasi yake kwa William Lucy, anajaza mpira moja ndani huku. Cheza kwa kichwa na Sabilo. Hassan Nasor namna gani wanakaa imara Azam FC. Bado anamiliki Polisi Tanzania. Baraka Gamba kwa Simon Fanuel. Ameanguka lakini amenyanyuka. Nicholas Wadada anaucheza ule mpira, Agrey Morris anaukosea. Anakuja kucheza tena na kutoa nje. Amekosea na kujisahihisha nahodha na mlinzi wa kati wa Azam FC Agrey Ambrose Morris.
Hiyo ndio maana halisi ya unahodha, manake aliteleza pale kwa bahati mbaya na akatoka akaenda akautoa katika eneo la hatari na iwe kona ili waweze kuokoa wote. Lakini pia polisi wamefanya juhudi kila namna na ndio wamepata kona hiyo. Ngoja tuone kadiri muda unavyokwenda nini kitaendelea kutokea.
Jaza kona moja ndani huku inakuwa ni chini chini na cheza na Obrey Chirwa. Safari anaamua kuchop ndani huku Baraka Gamba kwa Eric Msagati. Bado unazagazaga katika lango la Azam lakini anakuja kukamata Raza Kabalora. Tulia nao chini pale. Anacheka. Anakwenda kumpa tano Sabilo. Anaudunda. Lusajo Mwaikenda akijiandaa kuingia kwa upande wa Azam FC na kuchukua nafasi ya kiungo Mudathir Yahya Abbas. Simu kurejesha kwa Hamid Yusuf. Sabilo Sixtus maridadi sana ile. Weka mtu kikoi kile. Haya. Kona ile inakwenda kuchezwa ndani kule, anakwenda kupangusa mlinda mlango Raza Kabalora. Ni wakurushwa kuelekezwa Azam FC. Amekwisha rushiwa Pato Ngonyani. Jaza mpira moja ndani huku anakwenda kukamata Raza Kabalora. Sixtus Sabilo huyo alikwenda akamwangalia akaupiga ule mpira kwenda kumbabatiza Lusajo Mwaikenda. Wale ambao wana nyoyo za biskuti taratibu kabisa wanaanza kujisogeza maeneo ya kuelekea nyumbani. Kwa Mwika huko Marangu Mtoni.
Ya mji huu wa Moshi na maeneo mengine.
Anacheza Lusajo Mwaikenda, bado anamiliki Polisi Tanzania, anakuja kupitia Abul Qasim Hamis. Zinakamilika dakika 90 za mchezo wa kabumbu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Ushirika Moshi, na Azam FC wanafanikiwa kushinda mchezo wa 7 katika msimu 2019-2020, akishukuru Mungu Yakub Mohamed kwa kile ambacho amefanikiwa kukipata, ukizingatia matokeo ya mchezo uliopita yakuwa mazuri kwao dhidi ya Coastal Union, na wamerekebisha hilo.
Polisi Tanzania wakitandaza soka, lakini Azam wakicheza kwa malengo na pointi tatu zimeenda kwa upande wao, alama muhimu kwao. Kulia kwangu naye mchezaji ambaye alikuwa nyota kwa upande wa Polisi Tanzania, Pato, kwanza pole na mchezo.
Asante sana.
Unadhani wapi mlikosea na Azam walikuwa bora kwenye eneo gani mpaka wakaweza kupata matokeo mazuri tofauti na nyinyi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Kikubwa ni wenzetu walikuja kwa pressure ya kutaka matokeo, na kikubwa walifanikiwa Na sisi kibilu tulikuwa bado hatujachanganya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Tutajipanga kwa mechi ijayo. Nadhani mwalimu ameona mapungufu, atafanyia kazi kwa mchezo ujao.
Kwa tathmini, kwa namna ambavyo mmecheza kwenye eneo la midfield na namna ambavyo vilivyo, unadhani mlistahili matokeo ambayo mmeyapata?
Hapana, tukustahili kushinda.
Wapi mlikuwa bora na wapi ambapo Azam walikuwa na udhaifu?
Sisi tulikuwa bora sehemu zote, lakini siwezi kusema udhaifu wa Azam kwa sababu walimu ndio wanaojua udhaifu wa mpinzani.
Shukrani kwa Eri katika michezo inayofuata.
Asante sana.
Ni Pato Ngonyani huyo akisema wao walikuwa bora maeneo yote, lakini safu yao ya ulinzi imeruhusu goli na safu yao ya ushambuliaji haijaweza kufunga bao. Kwa hiyo utapata jibu wewe mwenyewe. Kushoto kwangu naye mano mchezo ama hero wa mchezo huu Obrey Chola Chirwa. Kwanza hongera kwa kufunga goli muhimu na kuipa timu yako pointi 3.
Asante kaka.
Katika mchezo huu wa leo ulikuwa ni tofauti kwa taswira yake na mchezo uliopita. Nini ambacho mlikuwa mmejipanga nacho na mnadhani mlikifanyia kazi kuweza kupata matokeo leo?
Tuweze kitu tuweze kufanya kazi kitu. Because juzi tushapoteza mchezo, so tuweze wote wachezaji tushakala chini wote, tushaongea, tunaingia uwanjani wote, lazima tujipange wote. Fight wote, fight pamoja wote.
Katika michezo mingine hiyo spirit na namna ambavyo mlikuwa mnahimizana hakukuwepo, kwa sababu tuliona mchezo wa Coast mlifungwa goli, lakini hali ya kujitoa kupambana kama mlivyotolewa, na hapa unaniambia kwamba mlihimizana. Kwa michezo mingine huwa hamuhimizani.
Amona Coast so kusema tuanze kutufunga Coast, so enze goli ya makosa yetu, ya tufunga mpira ni wa makosa mpira.
Kwako wewe binafsi, furaha yako unajionaje mkiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2019, goli la muhimu ambalo umefunga leo na kuwapa Azam FC alama 3, binafsi unajisikiaje?
Kwanza nashukuru Mungu timu yangu kura timu sio kufunga goli ile. Tunapambana na timu wote, weka nguvu pamoja, antu tushashinda.
Shukrani na kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante kaka.
Huyo ni nyota wa mchezo huu wa leo Obrey Chola Chirwa, ambaye alifunga goli mapema kabisa dakika za mwanzo za mchezo huu na kuwalaza Polisi nyumbani kwao. Tumemsikia Pato Ngonyani kwa upande wa Polisi akitoa yale ambayo yalikuwa upande wao, lakini yote kwa yote mchezo umemalizika na Azam FC ndio kinara wa mchezo huu. Dakika 90 zimetamatika na mimi nahitimisha hapa kutokea uwanja wa Ushirika studio kwa matangazo zaidi.
Mlima Kilimanjaro ukionekana vizuri kabisa kutokea hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi ambapo umechezwa mchezo huu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, theluji ile ikiwa inaonekana vizuri kabisa ya mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, na ukionekana hivyo, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa ambao wanauona vizuri mlima huu kwa maana ya Polisi Tanzania, lakini wageni ambao wanauona kama watalii hivi ndio ambao wanafurahia kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Ali Shemdoe. Hatuna la ziada kutokea uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Full time, Polisi Tanzania 0, Azam Football Club 1. Bye bye.